Hujaongeza mafundi tunakutoa tunaweka mafundi wengine. Mimi sidili na watu wananiambia uongo. Huwezi niambie sintaweza kesho. Kama umejicommit kesho kweli ufanye. Tunampa wiki ya kwanza, tukiona wiki inayofuata hafanyi tunachotaka, then tunamuondoa tunatafuta fundi mwingine. Sababu kwa spidi hii hapana. Kwa mabati yanakuja lini?
Be
Mabati yanakuja lini?
Bati ameahidi kuwa atazileta Jumatatu.
Mbao.
Mbao zipo, madawati yapo, madirisha yapo, milango ipo, Tairi zipo,
Milango, tiles. Kwa kilichobaki ambao hakipo hapa ni kokoto na bati na misumari.
ni bati. Ndio. Misumari ipo.
Sasa rafiki yangu, kile kinachosemwa hapa kipo, si ndio? Kwa maana yake hapa unaweza ukapanda ukasimama umeshaweka kenchi kabla ya bati, si ndio maana yake?
Bati
Eh? Kama kwa staili hii naona kuna fundi mmoja pale, wengine hawa wawili hapa katikati mna hamna mafundi. Unajua mafundi najua hamtaki kuweka mafundi wengi ili mpate faida. Hii hapana, nataka mafundi wengi tumalize hii kazi.
Sawa, tutafanya hiyo.
Eh?
Sasa ufanye hiyo.
Tutaifanya lini?
Ongeza kikosi kuanzia kesho.
Engineer amesikia? Amesema anaongeza mafundi kesho. Sawa. Mwalimu, kesho jioni umpe taarifa engineer whether mafundi yameongezeka au la. Tumeelewana mtendaji?
Ndio.
Amesema kesho anaongeza nini?
Mafundi.
Kwa kesho jioni umpigie engineer na engineer unipigie uniambie mafundi yameongezeka au la.
Ndio.
Sawa. Hujaongeza mafundi tunakutoa tunaweka mafundi wengine. Mimi sidili na watu wananiambia uongo. Huwezi niambie sintaweza kesho. Kama umejicommit kesho kweli ufanye.
Uwe na uhakika kabisa.
Naam?
Uwe na uhakika na hicho unachokisema.
Sawa.
Mafundi walio wengi wako hapa. Sababu basi.
Na tarehe 10 umesema unanikabidhi hili jengo hapa Jumatano ya wiki ijayo. Sawa? Uje uone amefikia wapi. Ufanye assessment kama kweli atakuwa amefanyaje? Atafikisha tarehe 10 kama amemaliza. Sawa? Lakini kesho ujue ameongeza mafundi au la. Mama, Jumatatu lete taarifa whether mabati yamekuja ama hajafika.
Ndio.
Nataka nipate hiyo taarifa.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Haya, asanteni.
Mwalimu Elizabeth Yohana Sanga, mwalimu mkuu shule ya msingi Itagutwa. Tumeingiziwa milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya vyumba viwili na ofisi. Ujenzi umeshaanza, unaendelea na mafundi wapo kazini. Mahitaji ya madarasa 6. Madarasa ni machakavu kabisa yote. Madarasa yako 7 na yote ni chakavu. Kwa hiyo tunashukuru sana Jamhuri ya Muungano kutuletea ujenzi wa madarasa mawili na ofisi.
Kweli tunajisikia vizuri sana kufuatana na rais wetu alipotuletea hela hii, kwa kweli tunajisikia raha, yaani tunajisikia vizuri sana.
Kwa kweli tunashukuru sana, Mungu ambariki mama yetu Samia Suluhu kwa sababu ametukumbuka sana. Hii Itagutwa shule yetu kweli ni mbovu sana. Mungu ambariki.